Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia na kuwaletea namna ya kupika chila. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe pamoja na kengele itakayokuja mbele yako, usiache kuibonyeza. Usiache kulike na kucomment vile vile. Katika matayarisho yetu nimetumia mchele kikombe kimoja, niliuroweka usiku wa kucha mpaka siku ya pili mchana ndo nikafanya video. Nimetumia na sukari vijiko viwili, nimetumia hiliki kijiko kidogo, nimetumia nazi ya boksi kipande, na nimetumia na hamira ya pakiti moja. Utachukua blender yako, halafu utaikatakata ile nazi kipande, halafu utatia humo na maji ya womuwomu na kusudia maji ya moto moto glasi moja. Ukisaga hiyo unapata kikombe kimoja cha tui. Halafu utaendelea kutia vitu vyote humo. Umeona? Nimetia maji ya moto moto kwa sababu ile nazi ipate kulegea, kwa sababu nazi imekuwa vipande vipande kama unavyoiona hivyo. Halafu utaweka na huo mchele wako humo. Mchele kikombe kimoja, kama nilivyosema, na hiyo nazi ni sawa sawa na kikombe kimoja vile vile. Katika vipimo vyetu hivyo utachanganya, halafu utakwenda kusaga. Utasaga, utapata tui kama hilo. Lakini hapo niliweka na yai moja wakati nasaga, kwa hiyo sikuwasha video, sorry. Na kama unavyoona hapo umelainika na uko vizuri. Kwa hiyo utautia katika bakuli, utafunika, uache umuke. Na kuhusu swala la yai si lazima. Kama we mpenzi wa yai unaweza kutumia is okay. Kama una hupendi yai basi unaweza kutumia hivyo hivyo, ila yai ukitia linasaidia kulainisha chila zako zikawa laini zaidi na zisikatike katike vile vile. Hapo tayari umeshaumuka. Kwa hiyo tutauchanganya, halafu tutaanza kupika chila zetu. Yaani hizi ni mchele huu ni kama vile unavyofanya mkate wa mchele, unafanywa hivyo hivyo, kama vitumbua unafanya hivyo hivyo, ila mkate wa mchele kidogo unakuwa maji, unakuwa hawi mzito sana kama hivyo. Kwa hiyo utatia kijiko kimoja na nusu. Mimi nimetumia hivyo, lakini si lazima, waweza kuongeza. Mimi nimependa ziwe nyepesi. Zikishaanza kutoa tundu kidogo kama hivyo utafunika. Nimetumia moto namba 1, moto mdogo wa mwisho ndio unaotakiwa kupika chila hizi. Kama unavyoziona zimetoa tundu na imeshakauka, inamaanisha hapo imeshaiva. Hazina kazi kabisa kupika hizi. Naona hata ukiitia nani hii inatoka tu yenyewe. Usije ukatia mafuta katika pani yako ya kuchomea. Kama unavyoziona mashallah zimeiva vizuri. Utaendelea tena hatua hiyo hiyo mpaka utamaliza zote. Kama unavyoiona, na hiyo yenyewe inatoka tu na imeiva vizuri, moto mdogo mdogo. Imeiva juu na chini vizuri. Kama unavyoziona hapo mashallah zimeiva vizuri. Takuonyesheni, nitaikata moja huku, ni laini sana na ni tamu sana. Unaweza kunywa na chai ya maziwa ama ya rangi, lakini nzuri ukinywa na chai ya maziwa. Asanteni sana, muendelee kunisapoti, muendelee kusubscribe kama huja subscribe, na uendelee kucomment na kulike kama utakuwa umependa. Naomba sana muweze kulike pamoja na kucomment. Karibuni sana, shukrani wapenzi.